Asante sana Maridadi Pozi tena Pozi kibisha, tukuingilie na kutukuandalia ma introduction kama hivi basi atuweze kuingia kwenye moja kati ya pindi letu ama session letu zuri kabisa la profile. Sasa kipindi hewani basi ni profile, chaneli yako nzuri ni DMENDTV. Tuweze kumfahamu moja kati ya starring ana celebrity mkubwa zaidi mashuhuri duniani, na huyu si mwingine basi anafahamika zaidi kama vile Nora Fatehi. Nora Fatehi basi amezaliwa tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 1992. Basi hii ni pisi yangu ya kwenda sasa. Ari Kibishi Maridadi mimi ni miongoni mwa crush wake. Sasa Ari Kibishi Maridadi licha ya kwamba basi amezaliwa tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 1992, amezaliwa sehemu fulani ambayo inaitwa Quebec City, ama unaweza ukasema jiji lile la Quebec ndiko alikozaliwa huko Canada, ama tunasema Marekani, Canada. Ni miongoni mwa watu ambao basi wanafanya masuala mazima ya dancing ama kucheza, lakini pia ni modo ama mwigizaji pia, lakini yeye mwenyewe ni mwimbaji wa muziki. Sasa Ari Kibishi Maridadi, lakini pia alishawahi kushiriki ama ameshawahi kuonekana pia hata katika filamu nyingi sana ambazo ziliweza kufanya vizuri huko India. Sasa Ari Kibishi Maridadi basi ni miongoni mwa watu ambao wanatokea asili yao kabisa ni Morocco ama Mkanada huyo. Lakini pia licha hivyo basi aliweza kutumbukia ama kuingia rasmi kabisa kwenye Bollywood ama tunasema kwenye masuala mazima ya movie, hasa shirikisho kubwa kabisa la Bollywood linalofanya vizuri zaidi huko nchini ama huko duniani. Sasa Ari Kibishi Maridadi basi lakini pia amekwisha wahi kuonekana kwenye moja kati ya filamu kubwa ambazo ziliweza kufanya vizuri pia kwenye shirikisho hilo la Bollywood kama vile Tigers of the Sundarbans. Lakini pia ni miongoni mwa watu ambao basi ameweza kupata umaarufu zaidi ama ameweza kufahamika zaidi, na hii ni kupitia sinema ambayo basi ilikuwa inafanya vizuri zaidi ama tunasema inajulikana kama vile Telugu. Sasa Ari Kibishi Maridadi basi hii ni filamu ambayo basi ilikuwa ndani yake ina vitu kama vile Temper, lakini pia kuna Bahubali, lakini pia kuna Kick 2. Basi ni vitu ambavyo basi mwisho wa siku vilikuwa vimefanya vizuri zaidi. Nora Fatehi basi ana kaka yake ambaye anafahamika ama kwa majina yake basi anajulikana kama vile Omari. Sasa huyu ni kaka bwana mdogo kabisa, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao basi wamepata umaarufu zaidi, na hii ni kutokana basi na kipaji hichi kikubwa ambacho Nora Fatehi anacho. Sasa basi kuachana na hayo, Nora Fatehi basi ameweza kuchukua elimu, lakini pia ameweza kusoma moja kati ya shule ya sekondari ambayo inaitwa Westview Centennial. Sasa lakini pia huku ndiko basi amechukua elimu yake ya mwanzo kabisa, lakini akaweza kujiunga na chuo ambacho basi kilikuwa huko Toronto ambacho kinafahamika kama vile York University, na huko ndipo akapata elimu yake ya chuo, na mwisho wa siku akafanikiwa kuweza kumaliza elimu hiyo na hadi kugraduate akiwa ni mwanafunzi kamili sasa kuweza kuanza mambo mengine. Kuachana basi na hayo, kwenye tasnia yake hii ya kuigiza, lakini pia muziki na mambo mengine ambayo amekuwa akiyafanya kama vile dancing, basi alianza kwa kujifunza kwa kupitia kuangalia video za mtandaoni. Starring huyu basi akawa anajifunza namna gani ya kuweza kucheza ama kujifunza namna gani ya kuhakikisha anafanya body movement hasa zaidi kwa kuchezesha nyonga zaidi. Huko ndiko alikobezi zaidi, lakini pia akaweza kufanya na masuala mazima ya modeling, lakini pia akaweza kufanya vitu ambavyo ni vikubwa katika umodo, na mwisho wa siku akabahatika kuweza kusainiwa na moja kati ya agency kubwa ambayo ilikuwa inasimamia mamodozi ama ilikuwa inahusika na watu ambao wanapenda masuala haya ya umodo, ambayo ilikuwa inafahamika kama vile Orange Model Management. Sasa na huko ndiko alikosainiwa na akaendelea na kazi hii. Kwa hiyo mamodo hawa ndugu zangu ni wale watu ambao wanakuwa ni wakupamba ama wenye muonekano mzuri, wanaovaa vizuri pia, lakini pia wana miili ambayo pia ni mizuri kwa ajili ya kuweza Kutengeneza mazingira fulani ya mvuto. Kwa hiyo umodo ni sehemu pia ya burudani, lakini licha hivyo ukiwa modo basi unaweza ukapata fursa za kushiriki kwenye movie tofauti, inaweza ikawa ni muziki, inaweza ikawa ni mazingira tofauti, kuhakikisha kwamba na wewe unapata chochote kitu. Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye tayari umekwisha jiboresha zaidi, lakini pia umepata na jina ili uweze kufanya biashara katika masoko ya movie pamoja na muziki kiujumla na masoko mengine. Lakini kuachana basi na hayo, basi Nora Fatehi alikwishawahi kuonekana kwenye moja kati ya filamu ambayo ilikuwa inafanya vizuri huko Bollywood, basi hii inaitwa Satyameva Jayate. Huko alikwishawahi kuonekana pia, lakini licha hivyo basi alikwishawahi shiriki pia nyimbo yake ambayo inaitwa Dilbar. Basi hii iliweza kupata watazamaji wengi, lakini pia hii ilikuwa ni miongoni mwa nyimbo ambayo basi iliweza kuingizwa pia hata katika movie na akawa ameshiriki huko, na hichi kikawa ni kitu ambacho kinazidi kumfanya azidi kupendwa na azidi kupeta na kuwa maarufu zaidi. Kuachana na hayo basi mwaka 2015 basi alikuwa ni miongoni mwa watu ambao aliweza kuingia kwenye television show ama alikwishawahi kushiriki kwenye TV show ambayo ilikuwa inafahamika kama vile Bigg Boss 9, na huku basi mwisho wa siku alizidi kupata umaarufu, lakini pia mwisho wa siku akaja kuwa na ukaribu zaidi na mwigizaji mkubwa ambaye alikuwa anafahamika kama vile Prince Nirula. Huyu wakawa kwa ukaribu naye zaidi, basi aliweza kukaa naye kwa zaidi ya wiki 3 kuhakikisha kwamba wanayajenga ama wanaweza kuweka mambo vizuri zaidi, na mwisho wa siku basi akaendelea na masuala yake ya TV show, lakini pia na dance show ambayo pia ilikuwa inafahamika kama vile Jhalak Dikhla Jaa. Hayo ni majina ya Kihindi ndugu mpendwa, kama jinsi inavyofahamika hivyo. Lakini pia licha ya kwamba Nora Fatehi basi amekwisha wahi kufanya music video ambazo zinafahamika kama vile Ana, lakini pia kuna Baby Mavic Amen Maneg, lakini pia kuna Dilbar Arabic Vision, lakini pia kuna Pancha Tog, lakini pia kuna Pepeta ambayo pia hii ni nyimbo ambayo alishiriki pamoja yeye na Rayvanny, lakini pia kuna Nach Maryland, lakini pia kuna Body Dance Cover, lakini pia kuna Chodenge. Kwa hiyo hizi ndizo video music ambazo alikwisha wahi kushiriki na kuhakikisha kwamba basi Arkibishi Maridadi basi mambo yanakaa vizuri. Kuachana na hayo basi Nora Fatehi ni miongoni mwa watu ambao basi wana utajiri mkubwa, lakini pia anamiliki kati ya magari mashuhuri zaidi kama vile BMW, lakini pia anamiliki pia na utajiri mwingine wa majengo, lakini pia hata yeye mwenyewe ana dollars ambazo zinasoma ni nyingi sana kwa akaunti yake, lakini hajaziweka wazi, lakini hiyo inafahamika zaidi kwa sababu ni miongoni pia mwa mastari na macelebrity ambao wanalipwa zaidi kwa huko India. Sasa Arkibishi Maridadi, kwa hiyo ukihitaji kumshirikisha huyu kwenye ngoma yako ama kwenye movie ama kwenye kitu chochote, basi Arkibishi Maridadi uandae mkwanja mrefu zaidi. Basi kuachana na hayo basi kulingana na mwili wake lakini pia na mambo mengine, ana urefu unaokadiriwa zaidi sentimita 168, lakini pia hii ni sawasawa na mita 1.68, lakini hii inakadiriwa kuweza kuwa ni futi 5 na inchi 6. Sasa Arkibishi Maridadi, lakini pia uzito wake ana uzito wa kg ama kilograma 52. Sasa Arkibishi Maridadi macho yake basi ana macho ya brown, lakini pia nywele zake ni nywele ambazo ni nyeusi, lakini pia vipimo vingine basi vya mwili wake anaweza kuvaa saizi ambayo ni 34, 26 hadi 34 tena. Arkibishi Maridadi basi ana vitu vingine mfano kama vile kiuno saizi yake basi ni 34, lakini pia waist size basi ni 26. Na mambo mengine basi yanayohusiana na yeye niishie hapa, niseme asante zaidi, nikushukuru, niseme asante tena asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Huyo ndiye alikuwa Nora Fatehi, moja kati ya bidada ambaye ninamkubali miaka buku miaka nenda rudi, na hii ni kwa sababu ya kazi yake nzuri ambayo amekuwa akiifanya kwenye vigongo tofauti na kazi tofauti ambazo ni nzuri zaidi. Kwa hiyo huyu ni miongoni mwa wadada ambao pia kwenye movie yetu moja ambayo tumeweza kuiandaa basi itaweza kutoka tukiwa pamoja na yeye. Kwa hiyo mujiandae, mukae sawa kuweza kunisupport ya kwamba mnajua ya kwamba mimi mwenyewe pia ninafanyaga movie kama ile movie kubwa ile ambayo nilishai kuonekana ile ya Bahubali, mimi ndo nilikuwepo mle na Nora Fatehi pia alikuwepo.
Kwa hiyo muweze kujiandaa kushiriki kwenye hiyo movie ambayo na mimi pia nitacheza na Nora Fatehi. Arkibish Maridadi, basi niseme asante zaidi. Kipindi chetu ni Profile, nasi tuweze kukifunga vizuri. Arkibish Maridadi, niseme bye na bye.